Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuvuke mwaka, niko na ushauri na mafunzo kwa ajili yenu nyinyi ambao mko hapa, na ni ujumbe wa kukata, ni ushauri wa kukata. Ningekuomba tu nisikize, kama ni wa kuchukua uchukue, kama ni wa kuacha uache. Si sawa? Kuna pepo mmoja ametuvamia hapa kanisani, ni pepo wa kiburi, ni pepo wa kupinga na ni pepo wa kulalamika. Huyu pepo yuko ndani mwetu, hata kama tunaomba, haya mambo yamekaa ndani mwetu. Tumezoea kupinga kila jambo na tunajua sana. Msingi wangu ni Waebrania 13:17 inayosema, muwatii viongozi wenu, maana wanakesha kwa ajili yenu. Huu ni ushauri tu, alafu ndipo nitaenda kwa ujumbe wangu. Kuna madharau ndani mwetu. Hivi ndivyo vita tunavyopigana sasa katika hili kusanyiko. Kuna kupinga na kuna kulalamika. Haya mambo tusipoyaacha, hatutapata upenyo wa kuomba, hata tukaimba mpaka lini, hata tukaingia 2025 na tumemweka pepo huyo ndani mwetu, hatutawahi kupenya katika maombi. Ndiposa na washauri kama kanisa, mahali popote ulipo, heshimu kiongozi anayekuongoza. Maandiko yanasema waheshimuni wale wanao waongoza, maana wanakesha kwa ajili yenu. Wanaowaongoza inaanza na mchungaji, inakuja mke wa mchungaji, inakuja viongozi wa vitengo mbalimbali. Kuna kiongozi wa wazee, kuna kiongozi wa wamama, kuna kiongozi wa intercessor. Hawa wote wanahitaji kuheshimiwa. Mama Rebeka yuko wapi? Simuoni. Oh, kuna kitu amefuata. Okay, ni sawa. Viongozi hawa wanahitaji kuheshimiwa, na leo nafikiri nitakuwa naliongea mara ya mwisho. Ikitokea tokea tena tutakuacha, maana nilisema mtu mzima akiambiwa kitu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, sasa unamwacha, unajua jinsi ya kuishi na, kwa sababu hawezi badilika. Sasa hata maandiko Tito 3:9 na 10 inasema ukimuonya mtu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkataa, achana naye, si sawa? Ukionywa na utaki kubadilika, tunakuacha. Methali 29:1 inasema aonywaye na kushupaza shingo huvunjika ghafla. Hayo yote ni maandiko haya. Unaona, katika hili kusanyiko, niko Disemba leo, nataka tuingie Januari na mwamko mpya, na nisipofanya haya nafanya leo, tutaamka vile vile tulivyoamka mwaka jana tukiingia mwaka huu, na tuendelee na madharau, tuendelee na kupinga, tuendelee na malalamiko, na hii yote haitakupa upenyo wa kuomba. Wakati unalalamika, wakati unapinga, wakati una madharau, hauwezi pata upenyo wowote wa kuomba. Hata kama unatudanganya, tunajua hakuna kitu. Na kuna watu katika maisha yao wamezoea kusema mambo haya na kuyafanya, lakini wao wenyewe wanayasema na ndio hao wanayafanya. Ukiona mtu anasema kitu na yeye anafanya hiyo, huyo mtu ni hatari sana. Kubadilika inakuwaga ngumu. Haleluya.
Amina.
Nasema mambo haya ili tufunguke leo. Hata tutakapoingia maombi, wacha Yesu mwenyewe atawale ndani yako, mwambie niondolee haya makunyanzi yaliyobaki. Nimenyoosha njia kweli, lakini bado nina upinzani. Nimenyoosha njia kweli, lakini bado nina madharau. Nimenyoosha njia kweli, lakini bado nina kiburi. Nimenyoosha njia kweli, lakini bado nina malalamiko. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona, naweza kusema kitengo cha wamama, nikipeana mfano. Kitengo cha wamama, hawa viongozi wa wamama, ninajua kabisa wanasononeka mioyoni mwao, ninajua kwa sababu huko kwa wamama hoja yoyote itakayo Hapana, hii haiwezekani. Kuna kitu kushauriana na kuna kitu kupinga, si sawa? Kama ni kushauriana, kile ambacho mwenzako ametoa wewe unaongeza cha kwako juu yake, sio umpinge moja kwa moja. Haleluya.
Amina.
Hawa viongozi wa wamama mnavyowaona wanaongoza wamama, lakini ni waoga. Ninajua hata mimi ni waoga. Kuna baadhi yao wakiwaambia wewe wanaachilia, kwa sababu wamezoeshwa namna hiyo kupinga tu. Na mimi nawaambia tunapovuka mwaka, roho ya kupinga, roho ya malalamiko, roho ya kiburi, wacha tuiache 2024 ibaki nyuma. Tunapoingia 2025, heshimu kiongozi wako. Wacha nikupe siri moja. Kuna kiongozi kama Mama Ezekiel, kiongozi wa wamama. Wamama wengi hapa huwa hawaamini kwamba yule ni kiongozi, na yeye mwenyewe akajinyenyekesha. Sema yale utakayosema, yeye anakuangalia kwa lakini Mama Ezekiel akisimama hapa kutenda jambo, unaona uwepo wa Kristo upo, kwa sababu kile unachoringa nacho wewe ni kupinga, yeye analinga na utukufu wa Roho. Wewe baki na kupinga, endelea kupinga tu, lakini yeye amebaki na utukufu wa Roho, anatembea katika Roho. Ninakwambia hivi, ukiendelea kupinga sana, kilicho ndani yako kitaondolewa na kitapewa yule unayempinga, naye ndiye atainuliwa. Wewe utabaki na upinzani. Unakuja kanisani kivita, wakisema mimi nitapinga, lakini mwenzako anakuja kanisani kiroho. Watu wakiomba nitaomba na nitatenda mema. Ni nani aliye na utukufu? Itaonekana wazi kwamba aliye na utukufu ni yule ambaye yuko rohoni, yuko tayari hata kukuachia jambo lolote unalotaka. Sisi hapa kanisani, roho ya kupinga ikatuondoke, itatufanya turudi nyuma zaidi. Haleluya. Na hapa ndani ama makanisa mengi kuna vikundi vya watu wawili watatu, chochote kinachoongewa wanaenda kuweka mkutano mwingine, wakirudi wanarudi na topic nyingine. Kwa mfano, watu wamezungumza wiki hii jambo zuri, huyo mmoja hakuwa kanisani, akija wiki hiyo ana raise hiyo point tena kupinga yale yaliyotengezwa na watu 10 na yeye mmoja hataki iendelee. Wewe Mungu wako mmoja, si hao 10 wametengeza, si utembee na hao 10. Unaregesha ile topic ili kudhalilisha viongozi waliopo. Ninaomba sana tunapovuka mwaka, roho ya upinzani, usipinge kila kitu. Haleluya. Kuna mambo tunakubaliana, tunaongea, lakini sasa kila kikiongewa haiwezekani, haiwezekani. Wewe yako ni haiwezekani, malalamiko, vikao vya kando. Ukija sasa ndio natunyoshea, alafu unataka vile vya kwako viende. Watu 10 washapitisha, imepita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe zaidi, kama kanisa, nawaambia hivi, kuna watu wanaongea hayo mambo wakisema ni mbaya, lakini wao ndio wanayafanya. Mtu anasema mimi hii kitu ni mbaya sana, lakini at the same time yeye ndio anafanya hiyo hii. Sasa jamani, hapa mimi sitaki waliona hii Bombolulu hata tukabaki watano, lakini roho ya hivi kibe, unaniangalia hivi, huwa sipendi kabisa. Ukiwa unafanya kitu fanya roho, usinidanganye, lakini ndani hutaki hicho kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukinisikiza leo, ukikombolewa, usimame kwa njia nzuri, utaiona amani katika maisha yako. Makanisa mengi watu ni kudanganyana. Dada umeamkaje? Lakini anakutafuta maneno tu aende akaseme hana haja na wewe. Hiyo ndio roho ambayo mimi siipendi kabisa. Hiyo ni roho ya hila na ni roho ya kuua. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wazee, Bwana Yesu awabariki. Mnajaribu, hamna maneno madogo madogo. Vijana, sijui kama mnaendelea vipi, lakini najua mko imara. Kugongana kupo, si sawa? Lakini nafundisha hivi, wewe kama uko hapa, ikiwa hukuchaguliwa na Roho uwe kiongozi wa wamama, isikuume kwamba ile sehemu ningekuwa mimi, sasa yule aliye pale hawezi, akiongea lazima nimpinge. Hiyo italeta shida kwako mwenyewe na kwa maisha yako. Mpe heshima yake kama kiongozi wako, ili akuongoze vile Roho anataka. Siku yako itafika na wewe utachaguliwa. Unaona viongozi wangu wa mama, wamama wengi hawaamini kwamba wanaweza kuongoza, wao wanawadharau sana, yaani hawawaamini kabisa. Na hata nikiwatuma unaona Sita sita, kwa sababu huko anakoenda kuna upinzani mkali. Haleluya! Sasa tusituache upinzani jamani, tusiwe mifupa mikavu. Kubali saa ingine ukiambiwa jambo sema ndiyo. Haleluya, haleluya. Kuna wale wanapinga mpaka wanasema ikiwa hii itaenda hivi, mimi nitaenda na yangu kivyangu. Sasa tuko kanisani ama tuko na kwenda na yako kivyako? Ni hatari. Haleluya. Wacha niwape siri. Unaona hao viongozi ambao nawazungumzia leo, wewe unaweza kuona kwamba Pastor Ongoro anakemea kanisa na labda anaongea hivi kwa nini, lakini nakuokoa wewe. Hao viongozi punde tu Yesu aliponituma niwataje majina yao, walipakwa mafuta. Na unapowachezea unachezea mafuta ambayo Mungu ameipaka. Sasa wewe ndio utashushwa, wao watapanda. Viongozi dharau tu viongozi. Alafu tena inafikia sasa mahali hata mama pasta mwenyewe anadharauliwa na kupingwa. Haleluya. Wacha nikwambie kitu kimoja. Once mimi ni mchungaji, mke wangu ni mama pasta, si sawa? Na mama pasta yuko katika mafuta ya uchungaji, alafu wewe unachezea hayo mafuta, unayadharau. Ni hatari sana. Mimi nawaonya tu, kuna watu hapa kanisani mambo yao hayaendi sawa, mambo yao hayaendi sawa, vita ni vikali kila siku kwao, wanapigwa vita na kila mtu kwa sababu wamekosa kutii mafuta hata ya mama pasta. Mambo yako haitafunguka, ni siri nakupa. Utakosa kumtii mama pasta, njia zinafungika. Maana yale ni mafuta ya Kristo yako juu yake. Ukimheshimu hata akikutamkia jambo linatimia, lakini ushamdharau inakuwa shida, si sawa? Jamani, tuheshimiane kama watumishi na hii itakuwa sawa. Inapanda mpaka inafika kwa mimi mchungaji. Kuna wakati ninapingwa tu waziwazi, napingwa tu waziwazi, lakini nina hekima, najua vile ninavyoituliza. Lakini wakati mwingine huwa nimekwazika, lakini wewe hutajua. Nitaondoka hapa kwa madhabahu ukiniona ninacheka, lakini nikiketi huwa ninawaza hii sasa imekuwaje? Lakini nasema okay, wacha twende. Unaona mtu kama mama pastor akiwa huko kwa wamama ama hapa kanisani, alafu tumepata yamkini tumepata wageni wamama kama wawili watatu, wageni wamekuja, na wakati ibada imeisha wanaketi kwa sehemu ya wamama, alafu wanaona ule upinzani unaoendelea. Wakitoka nje, wakati wanaenda zao nyumbani, wanaulizana na wenzao, na yule mama alikuwa anapingwa pingwa pale ni nani? Yule ndio mama pasta. Wanasema kama mama pasta anaweza kugeuzwa juu chini namna ile, hapa si mahali. Ndio unaona watu wengine wanakuja na hawaji tena, maana ameona mama pasta amepingwa kweli, ameona kiongozi wa mama amepingwa kweli, anasema kama viongozi ndio wale wanapingwa, mimi pale nitapaweza. Lakini wewe unaona hujafukuza mtu wala hujafanya kitu, lakini ule upinzani wageni wameangalia, inafaa wakiingia waone mama pasta anapewa heshima yake, kiongozi anapewa heshima yake, wanasema ile kanisa ina mpangilio na taratibu. Lakini wanaona mama pasta ndo anaambia jamaa za mama, kiongozi anaambia wewe tulia. Akitoka pale nje anajiuliza pale ndani kubwa vipi? Wiki ijayo haji. Alafu nasema hujafukuza mtu. Ni mambo hayo, maana ameangalia akaona confusion tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza fanya lakini ikawa unajiharibia sifa na unajikosesha utukufu wa Kristo ndani yako. Haleluya. Unaona, wacha niwape tu hekima. Niwape tu hekima. Unaona mtu kama mama pastor, Pastor James, mimi. Okay, kwa upande wa kanisa sasa. Hapa kanisani, wacha nikufunze, huenda labda unafanya na hujui. Wacha nikufunze. Pastor James, mama pastor, mimi. Wakati wote tumefundisha, usijaribu kusimama na kupinga hilo fundisho moja kwa moja. Umefanya makosa. Haleluya. Hiyo ni makosa kabisa, direct, moja kwa moja. Ila kile unaweza kufanya ni hekima. Wacha nikufunze hekima ya kuongea, itakusaidia hata huko. Unaweza kusimama ukasema, mama pastor, hapo umeongea vizuri, lakini mimi pia nilikuwa naona nikiongeza na hii alafu tuchanganye na hiyo yako, mambo hili jambo litakuwa vizuri. Unaona umekava, hakuna mtu atadharau mwingine, hata kama kuna mgeni anajua huyu mtu ana hekima ya kuongea. Lakini Pastor, je, kama tuna wageni au wageni watachukulia vipi hiyo siku? Haya ni mambo madogo madogo tu, lakini ni vizuri kuyaelewa. Ndiyo, huenda ikawa mama ameongea ndivyo sivyo, lakini jaribu kuwa na hekima ya kusema mama, hapa umeongea kweli ni sawa, lakini nilikuwa nataka niongeze na hii, alafu changanye na hiyo yako, naona itasaidia. Sasa unakuta umeweka mambo yote, umebalance the equation, wazungu wanasema umebalance equation. Hata mgeni akiwa hapo atajua kweli yule ameongea, lakini hajadharau mtu. Haleluya! Lakini kuna kitu kinaitwa direct attack. Wewe kumbuka, mama ameongea ama mimi nimeongea, alafu unanipinga moja kwa moja. Kanisa haina discipline hiyo, kanisa haina mpangilio, haina mpangilio. Kama mchungaji anaweza pingwa, kuna nini hapo? Kama mke wa mchungaji anaweza pingwa, kuna nini hapo? Wapendwa, tujifunze kuwa na hekima na heshima. Haleluya! Na hii itatusaidia wote. Ninakufunza wewe uliye hapa, usimpinge Pastor James moja kwa moja, japo ameongea lisilokufaa, mwambie mtumishi, hapo kweli umeenda sawa. Hekima tu, mtumishi, hapo umeenda sawa, lakini kwa naona tuongeze na hii, alafu naona hili jambo litakuwa zuri. Unaona hapo, anaona kweli mtumishi mwenzangu anaongezea kile nimeongea, lakini ukisema kwamba hajui, tayari anaona huyu anajua kuliko mimi, ni mjuaji, anafaa basi yeye ndo awe mchungaji. Tayari imeleta picha mbaya. Ninawafunza kuwa na hekima kwa sababu ya wageni. Mgeni ataingia hapa aone tunavyovutana. Mimi mchungaji najibiwa inavyovile vyovyote vile, mke wangu anajibiwa vyovyote vile, Pastor James akiinuka na Morris mchungaji mdogo, kaa huko bana. Naona sasa hiyo ni mchafuko hiyo. Haleluya! Tuweke hiyo heshima na Mungu atatubariki. Nimewaambia kuna watu mambo yao yamefungika hapa hapa ndani kwa sababu ya kutoheshimu mafuta iliyo juu yake. Haleluya! Usipoheshimu mafuta iliyo juu yako utakuwa mfupa mkavu. Haleluya! Unaona mtumishi kama huyu JR ameingia. Huyu JR ni coordinator. Wacha nichukue muda huu kueleza kanisa kwa kunielewa, anielewe. Kama utaelewa shauri yako, sisi tutakuacha. Mahali tumefikia ni kukuangalia kwa JR yule ni coordinator, yeye ndio mpanga ratiba wa nyumba hii, na lolote linalofanyika ndani ya nyumba hii, wewe kama mshirika ni vizuri umwambie, alafu atakupa mwelekeo. Anajua utalala vipi, anajua vitu vya kulala viko wapi, anajua kila kitu kiko wapi. Ukimfuata JR yeye atachukua ripoti yako na obviously imefika kwa. Lakini unapofanya kitu kumruka JR, atakuangalia kwa sababu umemdharau, umemruka yeye. Pengine unataka hata maji ya kunywa, pengine unataka nini, ushajifanyia mwenyewe ama umefuata njia nyingine, umemdharau JR, na yeye atakuacha hivyo, atakuangalia hivyo, lakini ndani yake amefanya nini? Amekwazika. Kama Mungu alimweka coordinator wa hapa ndani, kwa nini jambo la hapa ndani usipitie kwake ukamweleza, je, alikuwa anataka hivi na hivi? Hiyo ndiyo kuheshimu viongozi. Na kuna mambo mengine madogo madogo hata haina haja uje kwangu. Ukienda kwa JR imefika kwangu, ndio unaweza kuja kwangu, sikatai, lakini kama coordinator, ikiwa nyote mtakuja kwangu, kazi yake nini yeye kama coordinator? Tuangalie hiyo wapendwa. JR yuko pale na aheshimiwe kama coordinator wa hapa ndani. Kuna vitu vingine hapa ndani, hapa hapa kanisani, hata ukinifuata mimi sijui nitakusaidia vipi, mpaka mimi nami nikwambie ngoja tungoje JR aje. Mimi nami nakwambia hii, wacha tungoje JR aje, yeye ndo anajua hivyo vitu viko wapi. Kuna wakati nafuata betri ziko wapi, natafuta hapo ndani ya ofisi mpaka nakosa, lakini JR akija anagusa tu mahali betri hizi, kwa sababu yeye ni coordinator na anaelewa. Tusimvuke sana kwa mambo, atakwazika roho, na anapokwazika roho wewe mwenyewe utabarikiwa. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Hii madharau na kiburi iko sana hapa ndani kwetu na kupinga. Leo hii roho naona tuachane nayo. Ni sawa? Kwa vijana kule unakuta kijana anaingia na simu, nimeenda mimi nafundisha, kijana ameingia na simu. Tangu nilipoanza kufundisha yuko hivi tu.
Tena namkumbusha wewe, hata ananiangalia alafu nasema sasa hii Yesu atukuze. Ni kijana huyo na mimi ni mchungaji na hajali, yani si kitu kwake hata mimi kumkumbusha yeka simu. Kuna mmoja aliendelea na simu mpaka nikamaliza kufundisha. Nasema sasa okay, wacha tuvumiliane hivyo, lakini wewe uliye na jeuri hata kama ni kijana, kumbuka umedharau mchungaji na Yesu anakuona. Haleluya. Wapendwa, naomba tuheshimiane. Tunapoingia 2025, jua mimi ni mchungaji mahali hapa, nipe heshima yangu. Mama pasta ni mke wangu, mpe heshima yake. Haya, Gerard ni coordinator. Mambo ya hapa kanisani, hata ukiniuliza mimi mwenyewe nitakwambia nenda kwa Gerard. Kama ni jambo linahusu mambo hapa kanisani, fuata Gerard, mueleze. Na ukieleza hivyo utakuwa umejiheshimu hata wewe mwenyewe. Lakini ukifanya kichwa kichwa kwamba kanisani hakuna nani ataniuliza, sisi tutanyamaza. Kuna mambo mimi na Gerard saa nyingine uketi tukaulizana, je, fulani amekuambia hii? Na mimi hakuniambia. Okay, kama hakukuambia na hakuniambia, tumwache, ni mtu mzima, tunakuacha. Lakini vile tumekuacha tunakuangalia tu, hujui Mungu atachukua hatua gani, kwa sababu umekosa kufuata taratibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tuko namna hiyo, kama vile mtangulizi wangu amesema, kama ni kunikasirikia nikasiriki, kama ni kunichukia nichukie, lakini discipline, heshima. Kukiingia wageni hapa waone jinsi mama pastor anakuwa handled, anapigwa hadharani kanisani, huyo mgeni atasikitika sana. Sema sasa hii ni kanisa ama ni kilabu? Yule nani alikuwa anapigwa vile ni mama. Yaani inakuwa sasa hao wengine wote walio chini, je, ni vipi kama mama ndio anaandaliwa namna hii? Haleluya. By the way, hiyo tumeacha, ni ushauri wangu na ni ushauri mzuri tu. Ikiwa mtu yuko rohoni atanielewa kwa haraka, lakini kama hutaki kuelewa ni shauri yako. Nimewaambia viongozi wa wamama huwa hata kuleta hoja wanaogopa, maana hata ukaileta wiki hii itaongewa, wale wako wiki ijayo wanakuja wanairegesha tena na inapingwa. Yaani hata unaangalia unasema sasa ni vipi? Anyway, mwaka umeisha, tunaenda 2025.